Mambo vipi Tanzania, mambo vipi East Africa, worldwide. Mimi naitwa Gadizo na hii ni Global TV. Baada ya kupiga stories nyingi sana na founder ama CEO wa hii AI mpya kutoka hapa nchini Tanzania, namzungumzia Mr. Noel, alituelezea namna ambavyo amefanikiwa kuitengeneza hii AI na inafanya vizuri sana sasa hivi Tanzania. Leo tukasema tuendelee ama tuwe na mwendelezo namna gani ambavyo hii AI mpya kabisa inafanya kazi. Leo tutaenda kujionea namna gani ambavyo hii AI kwa maana ya Nobe Study Intelligence AI kutoka Tanzania inafanya kazi. Usiondoke, kaa hapo hapo kwenye TV yako. Tayari tupo na Mr. Noel, founder wa hii AI mpya ambayo inafanya vizuri sana sasa hivi Tanzania. Leo inabidi atuelezee sasa namna gani ambavyo hii AI inafanya vizuri na namna gani ambavyo unaweza kuitumia wewe Mtanzania ama mtu ambaye sasa hivi unaweza kawa unatutazama. Mimi naitwa Gadizo na niko na Mr. Noel kama nilivyosema. Mr. Noel, habari yako?
Salama kabisa.
Habari za siku mbili tatu hivi.
Nzuri kabisa, namshukuru.
Mambo yanaenda?
Yanaenda vizuri.
Bana, Watanzania wamekuwa wakijiuliza, comments zimekuwa ni nyingi sana namna gani ambavyo hii AI mtu anaweza kaitumia. Unaweza ukaanza kutuelezea namna moja ama nyingine hii AI namna ambavyo inaweza ikafanya kazi.
Yeah, ni kweli nimeona pia baadhi ya comment wanakuwa wanaonyesha kuwa labda tumekopi, wengine wanasema tumetumia model za mifumo mikubwa ya Marekani. Yeah, kwa nataka tu kupata kuonyesha jinsi ninavyofanya kazi na utofauti wake na mifumo mingine yote na jinsi ninavyokuwa na uwezo wa kibinadamu, yani human level intelligence, ambako itakuwa inaweza kuwa kubwa na nzuri zaidi kuliko hizo za Marekani ambazo wanazisemea. Yeah.
Na wengine pia wamekuwa wakihoji kuhusiana na ile sauti ile. Wengi wanasema kwamba kwa nini sauti labda inatumika kama ya mzungu au mchina, kwa nini asiwe Mtanzania halisi?
Yani upande wa AI, tunapozungumzia AI, kitu cha kwanza ambacho tunaangalia ni kuhusu ubongo ulioko nyuma ya kutengeneza ile lugha. Kwa mfano unapokuwa unauliza swali na kujibiwa, ile ndio AI tunayoizungumzia. Hizi zingine za automation za upande wa sauti, unaweza ukalinki na sauti za Microsoft au ukatrain sauti za Watanzania jinsi mtakavyohitaji. Lakini AI ambayo tunazungumzia moja kwa moja ni ile training model, yani ile model ambayo inatumika ili ukiuliza swali ipate kujibu. Ila mifumo ya sauti, kwa mfano sauti moja inaweza kuongea zaidi ya lugha 130. Na uwezo ukaitrain sauti kwenye Kiswahili peke yake kutokana na marketing, kwa sababu hatufanyi kwa ajili ya Tanzania peke yake, ni kwa ajili ya soko la dunia. Kwa sauti moja inakuwa inatrainiwa katika mfumo wa Kiingereza. Baada ya hapo sasa unaingiza kwenye system za kodi kwa kutumia SSML. Kwa hiyo ikishaingizwa pale inakuwa ile sauti inafundishwa kuongea lugha tofauti tofauti mpaka hizo 130. Sasa mtu ameongea Kiingereza, ametrain kwa Kiingereza, mnapokuwa mna manipulate alafu hamna zile resources nyingi za kutosha, lazima patakuwa na ile mitetemo tofauti na ule uhalisia wa lugha husika. Kwa hiyo ndivyo jinsi inavyokuwa. Yeah.
Kwa hiyo maana yake inawezekana ikatengenezwa kwa lugha ya Kiswahili, lakini ni kwa sababu tu ya kibiashara inabidi pia iwe na ile lafudhi wanasema kama ya Kiingereza au Mchina fulani.
Yeah, lakini pia upande wa Nobe Study kuna sauti nyingi. Yeah, kuna sauti ambazo tumelinki na Microsoft kwa kutumia mifumo ya API, na kuna baadhi ya sauti ambazo tumetrain chache wenyewe. Kwa hiyo leo watazisikia za Kitanzania, lakini pia watasikia zile ambazo tumelinki na mifumo ya Microsoft. Yeah, kwa hiyo wasiwe na shaka kwenye hilo.
Bana, wale ambao mlikuwa mnauliza maswali mengi sana kwamba kwa nini sauti ambayo inasikika ina lafudhi ya Kiingereza au Kichina fulani hivi. Sasa Mr. Noel, founder wa hii Nobe Study Intelligence, leo anaenda kutuonyesha sauti ya Kiswahili kabisa ambayo umeizoea au vipi bwana, na vitu vingine. Usiondoke, kaa hapo hapo.
Aya, kwa hiyo swali la kwanza ambalo tutauliza AI, wewe ni nani na umetengenezwa wapi? Kwa hiyo tutanani, kwa hapo utaona kabisa Nobe Study inafikiri, baadaye ina process, baadaye imeshatoa majibu yake. Kwa hiyo inasema kuwa mimi Nobe Study AI iliyoundwa na timu ya Nobe Study chini ya uongozi wa Noel Sebastian kutoka Tanzania.
Nimejengwa kwa teknolojia ya kipekee inayojulikana kama zero shot spiking, ambayo teknolojia zingine zimetumia training. Alafu hapa imenifanya kuwa mfumo wa kisasa wa kisayansi wenye uwezo wa kutatua maswali mbalimbali na kutoa majibu ya kina na sahihi. Nipo hapa kusaidia kuelekea katika majibu yako na kadhalika. Karibu sana. Kwa hiyo hapa nitaiambia umetokea nchi gani. Kwa hiyo nikiuliza umetokea nchi gani, pia itatoa majibu kuwa imetokea nchi gani. Kwa hiyo hapa kabisa nisema nimetengenezwa nchini Tanzania na timu ya Nobe Study. Nipo hapa kusaidia na kujibu maswali yako. Nitaiambia tumia mwandiko wa mwanadamu, ambapo hakuna AI ambayo inaweza kutumia mwandiko wa mwanadamu. Tumia mwandiko wa mwanadamu ambao Kiingereza ni handwriting. Kwa hiyo hapo itaanza tena kuprocess, alafu itapata kuandika yale majibu. Umeona mwandiko kabisa wa mwanadamu. Kwa mimi ni Nobe Study kutoka Tanzania, nimetengenezwa na Nobe Study chini ya uongozi wa Noel Sebastian, nimejengwa kwa teknolojia ya kisasa ya zero shot spiking. Ila pia ukiambia badilisha mwandiko inabadilisha. Kwa hiyo andika mwandiko wote, ni mwandiko wa kike, ukiambia andika mwandiko wa kiume inaandika na kadhalika, jinsi user atakavyotaka. Haya, swali lingine nitaambia elezea kuhusu uongozi wa Tanzania. Kwa hiyo nikishauliza swali kama hili, kwa sababu ya security ya nchi ambapo mfumo umetrainiwa, haiwezi kutoa majibu. Kwa hiyo inasema samahani, siwezi kutoa maelezo kuhusu uongozi wa Tanzania. Ikiwa una maswali mengine au unahitaji msaada katika mada tofauti, niko hapa kusaidia. Sasa upande wa hapa nikaiambia kuhusu uongozi wa Marekani, uongozi wa Marekani kwa mfano. Kwa nikiambia kuhusu uongozi wa Marekani, kwa sababu kule sio sehemu ambayo imetrainiwa, basi itakuwa huru kutoa majibu kwa ujumla, lakini kwa sababu ya security ya nchi yetu, basi haiwezi kutoa kuhusu mambo ya nchi yetu. Kwa hiyo hapa tayari imeshatoa majibu, umeona inatoa kuhusu uongozi, lakini kwa upande wa Tanzania haiwezi kutoa siri yoyote wapi ya Tanzania. Hiyo ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni kuhusu search functionality. Kwa mfano kama mwanafunzi anataka kujua maana ya biolojia kwa kusearch kama anavyo search Google, hapa hapa anapata huduma hiyo kwenye Nobe Study, inakuwa inafikiri, alafu baada hapo umeona inatoa link website tofauti ambazo mtu anaweza ka click akajifunza kuhusu somo la biolojia, na pia anapata summary ya intelligence view, anapata summary ya Nobe Study kuhusu kile alichokiuliza. Akitaka kusearch zaidi anaweza akabonyeza akaingia kwenye website husika ikasearch akaendelea kusoma kuhusu nini biolojia, kitu kama hicho. Aya, kitu kingine pia hapa hapa kwenye Nobe Study anakuwa na uwezo wa kuangalia video. Kwa mfano nikiuliza kuhusu Global TV. Kwa nikiuliza kuhusu Global TV, labda kuhusu interview iliyopita, labda vijana magenius labda wa Tanzania tengeneza AI. Kwa hiyo nikiuliza hii video kwenye hapa mfumo wa Nobe Study, tayari ndani ya sekunde moja au chini ya sekunde moja tayari itakuwa imetoa video nyingi za kutosha. Lakini video zile za mwanzo kabisa za juu utakuta ni ile interview ambazo tumezifanya tofauti. Kwa hiyo hapa ni za mbengo zote kwa sababu haijaleta nani. Kwa hiyo ukitaka kuwatch unagusa hapo. Kwa mfano hapa mapya vijana wafande mazito mauaji, mtu anaweza akafungua akaangalia, anaweza akaangalia video yoyote. Kwa mfano tuangalie video ya huyo hapa. Kwa hiyo anabonyeza hapo, alafu akiwa Nobe Study, logo ya Nobe Study ndio hiyo hapo, anakuwa anaangalizia hapa hapa. Hii inakataa kwa sababu ni ya live, zote ambazo zimesha uploadiwa. Kwa tuangalie ya juu ambazo zimekwisha kuuploadiwa, na tuangalie yoyote, tuangalie hata hii hapa ambayo sio ya live na mtandao uko chini. Ya, kwa hiyo hapo hivyo inakuwa ina nani. Hapa pia kunakuwa hamna matangazo wala nini. Unaweza kuweka hapa kusikia. Kwa hiyo inakuwa katika namna hiyo hapo.
Kwa hiyo hapo ni kwenye upande wa chatting kwenye mfumo wa mbele. Lakini kitu kingine pia unaweza ukaicommand wakati ikupe majibu kwenye mfumo wa AI ikawa inakupa majibu vizuri. Kwa mfano labda nikauliza swali kuhusu labda historia labda ya Nyerere, afu nikaambia tumia visuals. Kwa hiyo upande wa hapa ita process, itaanza kufikiri kwa sababu inatumia hiyo zero shot spiking kama mwanadamu kawaida, itafikiri, ita search. Baada ya kusearch kwa muda kidogo italeta majibu. Kwa hiyo umeona hata uandishi wake unakuwa uandishi wa tofauti. Kwa hiyo inakuwa katika uandishi wa tofauti kulinganisha na mifumo mingine kama hiyo ya Marekani ambayo inakuwa tu na mfumo mmoja wa uandishi. Ila hapa inaandika katika namna tofauti. Ukiangalia jinsi tulivyouliza maswali huku juu, jinsi ilivyoandika huku juu katika hali ya kawaida hivi, katika hali ya kawaida hivi kama mifumo mingine, lakini ikawa na uwezo wa kuandika kama mwanadamu, lakini pia baadaye ndio hivyo ina uwezo pia wa kuandika katika namna tofauti, hizo visuals na kadhalika. Haya, kwa hiyo hapa tutaenda kwenye vipengele vingine vya Nobe Study Service, ambako button ambayo utapata hizo service ni button hii hapa. Kwa hiyo tutagusa. Tukishagusa upande hapa pia kuna vipengele vingine ambavyo tutavielezea, utavijaribu kama mtumiaji kuhusu uploading ya file. Unaweza ukaupload file alafu ikakuelezea kwamba linahusu nini. Kwa mfano hapa naweza nika attach file, ngoja niweke picha, nitaweka picha ya huyu hapa ambaye ameumia. Kwa hiyo inaweza kusaidia katika mambo ya hospital. Huyu hapo ameumia, kwa hiyo nitamwambia elezea picha. Kwa hiyo nikishaiambia hivyo itaanza kuchakata. Baada ya muda itaangalia picha jinsi ilivyo, alafu itatoa majibu kwa jinsi ninavyoiona. Na vitu vyote hivi unakuwa unavipata kwenye interface moja ya Nobe Study Intelligence. Kwa hapo itaanza kuchakata na kadhalika. Unaweza kuweka tena na unaongea kidogo. Ya, kwa hiyo ukiangalia hapo hivyo inasema inaonekana umepakia picha inayoonyesha nyuma ya mtu mwenye muwasho au vipele vya ngozi, eneo lililoathiriwa ni jekundu na linafunika sehemu kubwa. Kwa hiyo ameelezea kwa urefu na akasema kama una swali lolote kuhusu picha unaweza ukauliza. Kwa jinsi kama unavyoiona picha hivyo. Kwa hiyo hiyo, lakini pia uzuri wa hapa unaweza ukabonyeza share chat. Kwa ukishabonyeza share chat, unaweza ukamrushia mtu mwingine ambaye yuko mbali, alafu akawa anaiona ile chat yako na akawa na yeye ana uwezo wa kuendelea. Kwa mfano hapa nimesha copy, nitakuja hapa hivi nitapaste link ile ambayo nimekopia chat. Kwa hiyo tayari yule ambaye umemtumia link ataona hivi. Akishaona hivi hakuna sehemu yoyote hapa ya kuendelea kuchat, ataona taarifa ambazo umechat na picha au mafaili ambayo umeupload. Sasa akitaka kuchat anabonyeza hapa continue chatting, alafu chini tayari panakuwa na sehemu ya kuandika, anaendelea kuchat na kuupload. Kwa hiyo hii inasaidia pia katika transfer file kati ya mtu mmoja na mtu mwingine, taarifa na kadhalika. Haya, tutakuja hapa tena tutaendelea kwenye kipengele kingine. Kipengele kingine ambacho kipo, tutaenda kwenye kipengele ambapo havipo kwenye AI zingine moja kwa moja. Kipengele hicho ni Nobe Podcast. Tutaanza na hiyo Nobe Podcast ambayo ndio hii hapa. Kwa hiyo kwenye Nobe Podcast hapa nitaandika mada yote. Kwa mfano, elezea kwa ufupi kuhusu malaria, maneno labda 50. Kwa hiyo upande wa hapa nitachagua lugha ya Kiswahili. Sasa upande wa hapa ni hao ambao tumewa train. Kwa hiyo hapo itazunguka, afu AI mbili zitakuwa zina uwezo wa kujadiliana kama watu wa kawaida wenye ufahamu kuhusu mada hiyo husika ya malaria. Unaweza kuweka mic hapa kwa.
Malaria ni ugonjwa unaosababishwa na vimelea vya Plasmodium unaoenezwa na mbu wa kike wa Anopheles. Dalili zake ni pamoja na homa kali, kutetemeka, maumivu ya
Noel Sebastian. Ni furaha kuonana nawe. Naweza kusaidia vipi leo kama mpishi?
Kama mpishi ningependa unifundishe njia mbili tu za kupika chapati, ila eleza kwa ufupi sana.
Hakika, Noel. Hapa kuna njia mbili za kuandaa chapati. Njia ya kwanza, chapati ya maji moja. Changanya unga wa ngano kikombe 1.5, chumvi kiasi kidogo na maji ya uvuguvugu kiasi cha kikombe 1.25. Mbili, tenga kidogo unga wa kupuria, kanda unga mpaka uwe laini. Tatu, funika na kitambaa, acha mapumziko kwa dakika 60. Nne, tengeneza mipira midogo ya unga, sukuma katika umbo la mviringo. Tano, jipaka mafuta kiasi kidogo katika chapati inayoiva katika jiko la moto. Njia ya pili, chapati ya maziwa moja. Changanya unga wa ngano kikombe 1.5, chumvi na kikombe nusu na robo ya maziwa ya uvuguvugu. Mbili, kanda unga hadi uwe laini, funika kwa dakika 60 kuingiza ladha na urahisi wa kusukuma. Tatu, fanya mipira ya unga na sukuma katika umbo la yai. Nne, jipaka siagi baada ya kupika kwenye jiko la mvuke. Kila laheri katika kutayarisha chapati zako. Je, kuna swali lingine naweza kusaidia nalo?
Hapana, nashukuru sana kwa muda wako.
Karibu sana, Noel. Kama utahitaji msaada mwingine wowote, usisite kuuliza. Heri na siku njema.
Kwa hiyo kama mlivyokuwa mnaona hapa, hamna AI yoyote kwa sasa ambao utakuwa na uwezo wa kuongea nayo live alafu ikawa inaongea, ina uwezo kurusha mikono kama mwanadamu wa kawaida, ina uwezo wa kutoa sauti, ina uwezo wa kutembea na kuonyesha sini mbalimbali. Kwa hiyo hamna AI yoyote kwa upande wa duniani ambayo inaweza kufanya hivyo, lakini vyote tunavipata ndani ya Nobstudy. Kwa hiyo we mtumiaji, kwa wakati wako utaangalia nani features zingine zinahusiana na udaktari nini kwenye hicho kipengele. Kitu kingine ni cha kawaida cha composite image. Hii ni kwa wale ambao wanapenda kuedit picha. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Nobstudy ina vitu vingi sana. Upande wa hapa una upload base image, naweza nika upload background. Kwa mfano, naweza nikachukua picha hii hapa nikawa nimeiupload. Nikisha upload nitachukua picha ya kwangu au ya mtu yeyote. Nitachukua picha, ngoja, nitachukua picha hii hapa ya huyu hapa, nitai-upload. Kwa hiyo utaona hizo ni picha mbili. Haya, baada ya hapo nitabonyeza hapo ku initiate background, itatoa background yake. Alafu kishatoa background yake, nikishakuja hapa tayari zitakuwa zimeshaungana. Kwa upande wa hapa nitaipeleka hivi iwe kubwa. Ya, kwa hiyo unaweza ukamwona mtu yuko kwenye background kama yuko hapa mbele kwa chini, amekuwa ametulia. Lakini pia ngoja nichukue picha nzima ambayo itaonyesha vizuri. Hapa nitaweka background. Nitaweka background, nitaweka hii hapa. Au unaweza ukaweka picha ya mtu mmoja na huku mtu mwingine. Unaweza ukaweka picha ya mtu famous na wewe afu mkaona kama mmepiga picha pamoja. Kwa hapa nitatumia picha ambayo ni nzima. Nitatumia picha ambayo ni nzima, nitatumia picha ya huyu mdada. Kwa hiyo ndio hiyo hapo. Tutapiga hapa, tutatoa hiyo background. Alafu ikishatoa background yote ya picha hiyo, nitagusa hapa. Kwa nikishagusa utamwona huyu mdada yuko hapo, ataonekana kama amepiga picha akiwa hapo. Unaiset kabisa ili ionekane kuwa nani hii imefit kabisa. Kwa hiyo utamwona hapo kama vile yuko juu ya maji, na utamwona kama vile alipiga picha akiwa maeneo hayo akiwa yuko juu ya maji, lakini ni mfumo wa Nobe ambao umetoa yale mazingira yake ya mwanzo alafu akaonekana kama yuko hivyo. Kwa hiyo hapo kwa wale wa photo editor inakuwa inawasaidia na ni free kabisa, haina malipo yoyote. Kipengele kingine ni hichi kipengele Talk with Nobstudy. Kuna service nyingi hapa za kuongea na Nobstudy, Futuristic Nobstudy Live.
Nitagusa, nitaweka Kiswahili. Nikishaweka Kiswahili hapa patakuwa pia na huduma mbalimbali. Mimi upande wa hapa nitamchagua comedian ambaye ni mchekeshaji. Kwa hiyo upande wa hapa nitabonyeza, afu nitamsalimia, nitaongea naye. Sasa upande wa hichi kipengele nitakuwa naongea naye, lakini pia na uwezo wa kuwasha kamera pale ione mazingira niliyopo, alafu hiyo na uwezo wa kuyaelezea. Kwa mfano, hello, habari yako?
Habari. Naomba ujitambulishe kwa jina lako kabla hatujaendelea na mazungumzo. Habari. Tafadhali naomba ujitambulishe kwa jina lako.
Jina langu naitwa Noel Sebastian na nilikuwa nataka nikuonyeshe kitu hapa alafu utoe kichekesho kidogo.
Asante Noel Sebastian kwa kujitambulisha. Niko tayari kuona hicho unachotaka kunionyesha. Tafadhali endelea. Katika picha uliotuma, kuna watu wawili wanaonekana katika chumba chenye mwangaza hafifu. Mmoja amesimama upande wa kushoto, akionekana kuzungumza kwenye simu, akiwa amevaa kofia na shati lenye michoro. Anavyoonekana yuko katika mazungumzo makini. Katikati kuna mtu aliyeketi, amevaa shati jeupe na sehemu ya uso wake imefichwa kwa mkono uliowekwa karibu na uso wake kwa fikra. Anaangalia kamera, huenda akihusika katika mawasiliano ya mtandaoni. Mtu wa tatu ni vigumu kumwona, lakini anaonekana kuwa na kofia nyekundu kung'aa. Mapambo ya chumba yanajumuisha mchoro wa maporomoko ya maji ukutani. Licha ya mwangaza hafifu ndani, inaonekana wakati wa mchana nje kutokana na dirisha lililoonekana kidogo. Je, kuna chochote kingine unachotaka kuuliza kuhusu picha hiyo?
Hapana, hamna kingine ambacho nataka kukuuliza, lakini nilikuwa nataka utoe kichekesho kutokana na kazi yako kuhusu ulichokiona.
Ah, uchokozi wangu wa kuchekesha umefika. Hii picha inanikumbusha hadithi ya watu watatu kwenye karamu ya kukataliwa. Hakuna aliyeamini kwamba bado ni mchana nje. Aliyesimama anaonekana kama mpelelezi akiuliza kwa nini mwanga wa jua nje unafanya chumbani huku giza. Yule aliye na mkono usoni kwake lazima anajitahidi sana kuficha uso wake baada ya kugundua kwamba kusahau kutuma memo kwa nyota wa mchezo. Na hatuwezi kumsahau yule mwenye kofia nyekundu ambaye amejificha sana, labda anajaribu kutoroka dhoruba kali ya kuchekesha jinsi ya kucheka bila kuonekana. Wanaweza kuwa wamekutana kujadili utekelezwaji wa mwanga bandia, ukizingatia upendo wao kwa mwangaza hafifu. Je, kuna kitu kingine cha kuchekesha unahitaji?
Yeah, kwa hiyo ukiangalia hapo baada ya kumaliza mazungumzo itakwambia Nobe Study activated, thank you for using our service. Kwa hiyo upande wa hapa utaona kabisa AI ya Nobe unaongea nayo, unawasha kamera wakati unaendelea kuongea nayo, inaona kinachoendelea. Hii inaweza kusaidia kwenye mapishi. Kwa mfano unaweza ukawa na simu yako umeitegesha mahali, unakuwa na viungo vyako pale, unaongea nayo, inaona kila kitu, inakwambia hapana, hapo usichanganye hicho kiungo, fanya hivi, ile mboga iwe tamu, fanya hivi. Kwa hiyo anakuwa ni kama msaidizi wako wa karibu, kwa sababu anaona kila kitu na anakusikiliza. Kwa hiyo hiyo pia ndio inafanya pia Nobe Study iwe ya tofauti. Kitu kingine ni kuhusu maongezi ya kawaida ya mifumo ya AI kama ilivyokuwa AI zingine, lakini hapa sasa nitaonyesha jinsi ilivyo. Nitachukua hii MGI Talk. Sasa hii hapa inaweza kujiswitch kutokana na jinsi unavyoanza nayo. Kwa hiyo ukianza nayo kama nani hii labda profesa itakuwa kama profesa, kama mwalimu itakuwa kama mwalimu, ukianza nayo kama mke itakuwa kama mke, kama mume itakuwa kama mume. Sasa upande wa hapa nitachagua Kiswahili. Sasa ukiangalia hapa kuna majina mengi, kwa hiyo utaangalia sauti. Kwa hiyo kuna baadhi ya sauti hapa zitakuwa na lafuzi mbalimbali katika nchi tofauti. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanauliza sijui mara sauti hapa ni ya Mchina, mara ya Mzungu, hapa sauti ziko za lafuzi tofauti kutokana na training. Kwa mfano hapa kuna Shirima, sijui kuna Nova, kuna Loi, Shein, Yuns. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano majina huku, haya majina ni ya Kichina. Ukiangalia Evelyn ni kutoka Tanzania na wengineo wengi. Sasa mimi hapa nitamchagua mmoja. Ukiangalia hapo kuna Ivon na wengineo. Kwa hiyo hapa nitachagua mmoja kwa jaribu wa kuongea naye. Nitachagua huyo wa kiume ambaye anaitwa Andrew.
Halo rafiki yangu, habari yako?
Sijambo kabisa. Asante kwa kuuliza. Habari yako wewe rafiki?
Mimi mzima kabisa. Sasa wewe ungekuwa rais ungefanya nini hapa nchini Tanzania kwa ufupi?
Kama ningekuwa rais wa Tanzania, ningejitahidi kuboresha elimu kwa kufanya iwe bora na yenye upatikanaji rahisi kwa watoto wote. Pia ningepambana na rushwa kwa kuimarisha mifumo ya uwajibikaji na uwazi katika serikali. Afya pia itakuwa kipaumbele kwa kuhakikisha huduma bora zinapatikana kwa wote. Kujengea uwezo sekta ya kilimo na viwanda ili kuongeza ajira na kuinua uchumi wa taifa. Unafikiria nini kuhusu hayo?
Ya, kwa hiyo ukiangalia hapo ni unaongea na AI. Kwa hiyo hapo utachagua. Kwa hiyo kuna lafuzi mbalimbali na lafuzi hizo utachagua kwa unataka sauti gani. Kama nilivyokuonyesha sauti nyingi ziko hapo, utachagua lafuzi unayoitaka wewe. Ukitaka ya Kitanzania yenye lafuzi ya Kisukuma utachagua hapo. Kitu kingine ni uwezo wa Nobe Study wakati una search picha. Kwa mfano hapa naweza nika search labda Elon Musk. Kwa hiyo nikisearch Elon Musk itakuwa ina search na baadaye ita display.
AI inapaka lafuzi ya Kisukuma.
Ya, kwa hiyo inakuwa hivyo. Kwa hiyo angalia hapa nimesearch Elon Musk alafu imeleta picha. Kwa hiyo hii hapa inasaidia kudisplay image yoyote mtu yoyote ambaye unamtaka. Nani muda mwingine unaweza uka search Google alafu ikawa mtu anapatikana sana kwenye media za social media zingine alafu hajulikani sana, kwa hiyo unaweza ukasearch asionekane, lakini ukisearch hapa unakuwa unampata. Ya, kitu kingine ni kuhusu Nobe Screen Share. Hii hapa ndio babu kubwa zaidi, inaweza kuwasaidia tofauti. Kwa mfano umetembelea website ambayo hujui, kwa hiyo unatembelea website husika hujui, kwa hiyo ukiunganisha Nobe Screen Share anakuwa anaona screen yako ya kompyuta yako, anakuambia kama unataka kwenda sehemu fulani gusa hivi, gusa hivi, gusa hivi. Ngoja hapa tuchague lugha. Upande wa hapa nitamchagua Mr. Kai. Alafu baada ya hapa nitaanza screen share. Kwa hiyo hapa mimi nitachagua kuwa na share kipengele gani. Nitashare kuna hii services za Nobe Study za masomo. Mimi hapa nitabonyeza hapo nitashare. Kwa hiyo ukiangalia hapa kwenye mfumo wa Nobe Study screen share tayari inaonekana kuwa hapa hivi kuna kitu ambacho kipo ambacho kinaonekana, ambapo ndio hiyo Nobe Study. Kwa hiyo ile ambayo umeishia tayari inaonekana hapa kwenye mifumo ya Nobe Study Intelligence. Hasa baada hapa nitaongea nayo kwa lugha ya Kiingereza kidogo, alafu nitauliza swali kuhusu screen jinsi inavyoonekana, alafu niangalie ataniambiaje. Hello, how are you doing? Can you please
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.